Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mechi ya jioni ya leo. Jioni ya leo tulikuwa na mechi dhidi ya UDSM. Nashukuru Mungu tumeweza kuishinda UDSM kwa raundi zote mbili. Tumechukua pointi zote mbili. Tumejiandaa vizuri na mechi zinazokuja. Yaani kama nilivyotangulia kuongea hapo awali, yaani mechi zote zinazokuja mbele yetu sisi ni ushindi tu. Kama tumeweza kuwatoa UDSM ambao walikuwa wamejiandaa vizuri na sisi pia tulikuwa tumejiandaa vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo. Mechi zinazokuja zote tunategemea ushindi. Kwa kweli siri ya ushindi ni mazoezi. Tunajituma sana kwenye mazoezi na tunajitahidi pia. Tunafuata kile tunachoelekezwa na mwalimu wetu. Ndio hicho. Kwa kweli wajiandae, wajipange, yani wajipange. Wawaulize wenzao kabla hawajakutana na sisi, watangulie kwanza waulize wenzao ndo waje kwetu.
Tunafurahi tumepata ushindi kwenye mashindano ya kuvuta kamba. Tumecheza na timu ngumu UDSM, wao walikuwa na uzito zaidi kuliko sisi, lakini kitu ambacho kimetusaidia sisi ni nidhamu, technicalities na hamasa kubwa ambayo wachezaji wangu wa timu ya wanawake wanayo, na tumefurahi kupata ushindi, tumewavuta na kama lugha ya michezo inayotumika tumewatoa makwapa. Kwa hiyo tumetuma meseji kubwa sana kwa watu, na katika hili ni katika kuitangaza taasisi yetu kwamba tuko pamoja na kusimamia udhibiti wa viuatilifu na afya ya mimea, pia ni wasimamizi wazuri wa michezo na timu yetu ina afya njema. Na kwa tathmini mpaka sasa kwa michezo ambayo tumeshiriki, timu yetu ipo kwenye nafasi nzuri na tunataraji kuvuka kwenda raundi ya pili. Tumeshinda baadhi ya mechi, kuna mechi ambayo tumetoa draw na upande wa wanawake pia wamefanya vizuri. Kwa hiyo tuna hakika kwa hizi mechi zote zilizofanya na vijana sasa hivi wamepata hamasa kubwa sana. Tuna uhakika wa kuvuka na kufanya vizuri zaidi kuliko miaka mingine. Asante sana.